Baadaye, lakini kwa kweli naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Naendelea vizuri, kikohozi chote kimenitoka. Nilikuwa nakohoa sana, silali usiku nakuwa utafikiri nimepaliwa na kitu. Nashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa na mimi, mmenisikiliza huku nakohoa, huku hivi, wengine mmenipa pole. Asanteni jamani, nashukuru sana wapendwa na wandugu. Sijapotea sana, ndio maana nilikuwa najitahidi hivyo hivyo, japo naumwa niwe natoatoa kidogo kidogo, ili msije mkaondoka mkaona kwamba huyu mama tena kakimbilia wapi. Unajua tena YouTube iko ya vijana, iko ya wazee. Kwa hiyo nashukuru mimi ni mmojawapo wa wazee na mimi pia nina chance ya kuwa kwenye YouTube. Karibuni sana. Kwa wewe ambaye unapita mara ya kwanza kwenye channel hii, usikose kulike, kusubscribe na kucomment, na ukibonyeza kale kakengele basi katakuwa kanakuambia kila wakati mimi napokuwa na upload video. Haya, mnaniona hapa nina mood ya Christmas eh? Unajua saizi huku Ulaya ni Christmas, mapambo ya Christmas yako kila kona. Inategemea mji ambao upo. Mji wangu mimi naoishi, jana ndo wamefungua rasmi na wamewasha rasmi taa za Christmas. Kwa hiyo tulikuwa huko nje kwenye kuwasha taa za Christmas jana. Wacha nipigwe na baridi. Nimevaa, ni mwenyewe nilifikiri nimevaa vya kutosha, lakini haikuwa vya kutosha. Nimefreeze kupita kiasi, vidole vyote vya miguu vilikuwa vimekufa ganzi kwa baridi. Mikono nimevaa gloves lakini hazitoshi. Sikuvaa kofia ya baridi, nilifunga eti na mimi najitia, utafikiri nimekuja Ulaya leo. Nimefunga kitambaa kichwani cha kitenge. Imagine, kitenge is nothing. Kulikuwa na baridi, nimerudi humu ndani, nimejifunika mablanketi nipate joto. Kitu kimoja ni siri niwaambie kwamba ukiwa umepata baridi sana na mikono imefreeze, usikimbilie kwenye maji ya moto na kuwasha maji ya moto alafu ukaweka mikono yako upate hilo joto. Usifanye, ni kosa kubwa sana. Unaweza ukasababisha vidole vikaungua fulani hivi na circulation ya damu isitembee vizuri kwenye vidole. Kwa hiyo ni bora upate joto lile la kawaida ambalo linakuja kawaida. Unaweza hata ukafunga mikono yako na kitambaa, mablanketi, whatever it is, lakini unaweka tu kwenye hizi nini hizi warm heating ambazo tunazo, lakini usiingize kwenye maji ya moto, ni mbaya sana, utaumia, utaumiza vidole vyako. Kwa hiyo hiyo ndo kidogo tu kama ubuyu nawapa. Kama ninavyowaambia, Christmas saizi ndo iko juu. Hizi taa sijui kama inaonyesha vizuri. Mnaona tushaanza kuweka mapambo ya Christmas. Leo nilikuwa nafanya kazi ya kupamba pamba ma Christmas, lakini sijamaliza. Nitajitahidi nipambe pambe, lakini na mtu wangu huyu amekatika kidude chake, hata sijui nakiwekaje. Lakini anyway, hii ni kitu kidogo sana ukilinganisha na maisha ambayo watu wana struggle. Kwa hiyo hii ni kwa sababu tu ya urembo, Christmas imekuja, ndio maana mnaona kuna vitu vitu vya Christmas. Na mimi mwenyewe nimevaa kofia yangu ya Christmas kwa sababu saizi yani tuko kwenye Christmas humor. Unajisikia kabisa kwamba saizi light, taa ziko nje. Nitaenda siku nikawapigie picha nzuri za taa za mji muone. Na niko na nakokaa ni napenda pia niende Ujerumani nikawarekodie Ujerumani wanavyoweka na wao nini taa zao za Christmas zinakuwa tofauti na huku Denmark. Kwa hiyo nitachukua ya Denmark alafu nitachukua na Ujerumani alafu mtaona hiyo na wa promise nitawaletea hicho kijiclip au kijivideo. Ya leo nimeamua niongelee kidogo, nadhani wengi wenu Mmesikiliza zile video za kuhusu watoto na pesa za watoto, na nimekuwa ninaongea kuhusu nini kinasababisha labda watoto kunyang'anywa. Lakini nilikuja nilipita sehemu fulani nikapata hizo information, nikaona pia ni share na nyinyi. Sio kwamba ni serikali tu, yani sio kwamba tu hawa Wadenish ni watu wenye roho mbaya ambao wanakuja wanatunyang'anya watoto. Sio hilo tu. Sasa kama bado uko unanisikiliza, basi usisahau japo kulike na kucomment. Wengine labda mnapita tu hamcomment, hamjasubscribe. Kwa hiyo mtakuwa mmefanya vizuri sana kama mtasubscribe kwenye hii channel yangu. Kabla sijaendelea. Kwa hiyo naomba msubscribe. Sasa nikaona niongelee issue ya watoto. Wengi wanauliza uliza maswali, lakini kesho nitakuwa live, na hata leo jioni nitakuwa live. Nitaongelea kama mtu atapenda kuuliza haya maswali basi mtauliza kwa kirefu. Kama video itatoka baada ya live basi mtanisamehe. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimekiona na nimekisikia kwamba sio kuwa tu wenzetu wa Danish wanakuja kuspy kwenye manyumba yetu na kunyang'anya, kutafuta ile ya kunyang'anya watoto. Sio hivyo tu. Vitu vingine ni wenyewe sisi wazazi wa Kiafrika, kwa sababu zile pesa za watoto wengi wamezifanyia bajeti. Zile pesa ndo zinaleta maugomvi mengi sana. Wengi najua mtani criticize, lakini ni kweli. Zinaleta sana maugomvi kwa sababu kila mtu anataka achukue ile pesa apeleke nyumbani. Na ile pesa inatolewa ni kwa ajili ya kuleta unafuu wa maisha kwa wazazi. Kwa sababu maisha yako very expensive, watoto vitu vya kuwalipia viko very expensive. Ndio maana serikali inatoa ile hela, inatoka kwenye tax ambayo tunalipa. Tunalipa tax kubwa sana. Wanatoa ile pesa inakuwa inasaidia wazazi. Sasa utakuta wazazi wengi wa Kiafrika ile hela tayari wameshaipangia, ndio hela ambayo inakuwa inafanya vitu nyumbani. Mtu akipata pesa anasahau kuwanunulia watoto, kwa sababu ile vitu, yani watoto wanatakiwa labda wawe na michezo, wanatakiwa wawe na nguo, viatu vya winter, makoti ya winter, nini. Lakini utakuta mama ndo na baba ile pesa wao ndo wameichukua, wao wanavaa vizuri, watoto hawavai vizuri, watoto hawana hiyo michezo, watoto hawana vile vitu. Wakifika sasa wale watoto mashuleni, ndo sasa niwaambie sasa, wakifika huko mashuleni au wanapofika nyumba za watoto wengine, wanaenda kucheza, wanakuta watoto wenzao wana vitu, wana kila kitu nyumbani, wana kila kitu, wana michezo ya kuchezea, wana nini, wana nini. Kwa hiyo sasa wale unakuta wanaongea sasa kule mashuleni wale watoto na wenzao kwamba mimi mbona sina vitu kama hao watoto wenzangu na nini na nini. Kwa hiyo zile habari zinakuwa zinawafikia walimu, zinawafikia watu wazima, na wanawaona kweli wale watoto sometimes kweli hawana nguo nzuri, hawana viatu vizuri vya winter. Kwa hiyo lazima pale zile question mark zinaanza kwamba inakuwaje hawa watoto hawana vitu vizuri kama watoto wenzao, labda hawana nguo nzuri za winter, hawana viatu vizuri vya winter. Kwa hiyo vile vitu ndo sisi wenyewe tunafanya wao wanakuwa suspicious, wanaanza kufuatilia kuna nini. Unaona, kwa hiyo ile pesa ndo inakuwa inaleta matatizo kama haya. Badala ya kufanya pesa iende kwa walengwa, kwa watoto, ile pesa mtu sasa anaitumia kwa matumizi yake binafsi na kusahau watoto, kwa sababu watoto wamelengwa na hii hela. Kwa hiyo conflict nyingi zipo hapa, nyingi nyingi nyingi. Wengi kama ni wameachana ndoa, wamefanya hivi kutokana na ile hela, kwa sababu ile hela baba anaitaka na mama anaitaka, kila mtu anaitaka hiyo pesa aweze kufanyia vitu vyake, na ni pesa ambayo inaisha watoto wakishafikisha miaka 18. Kwa hiyo ni vizuri sana Ni vizuri sana kama mzazi basi tumia ile pesa, muwekee mtoto kwenye akaunti yake, kwa sababu anapokuwa mkubwa anaondoka nyumbani. Watoto wote huku Ulaya wanaondoka miaka 18, wengi wanaondoka wanaenda kusoma, na unakuta wanakokwenda kusoma ni kwenye hii miji mingine mikubwa. Kwa hiyo kule atahitaji awe na chumba chake, atahitaji ataishi mwenyewe. Sasa kama umemwekea hii hela kuanzia mdogo, ina maana hii pesa itamtosha kwenda kununulia yale mahitaji ya mwanzo ya maisha yake, kama ni kulipia deposit ya apartment, kama kununua kitanda, kununua nini, itamsaidia huko mbele, kwa sababu akitoka tu pap anaondoka nyumbani anaenda, ina maana inabidi uende ukakope hela. Mtoto anakuwa kwenye madeni mengi kwa sababu tu wazazi hatukuwa na akili ya kufikiria kwamba ile hela unatumia hela kidogo na nyingine unamwekea kwenye benki, kwa sababu unaweka benki, benki inafunga. Unaweza ukaamua ukawaambia kwamba ifungeni hii hela mpaka mtoto wangu atakapofikisha miaka 18 au atakapofikisha miaka 21, kwa sababu ile ile pesa inasaidia kupata driving license, inasaidia kulipia hizo deposit, inasaidia vitu vingi. Mimi naongelea kutokana na experience. Nina mtoto mkubwa tu, nina mtoto mkubwa yuko ashafikisha huko miaka karibu 30. Ndio maana ninasema mimi ni katika wale wazee kwenye YouTube. Nimeanza YouTube nikiwa mtu mzima au mzee, lakini sio mzee kwa sababu hakuna kitu ulichochelewa. Inategemea stage ya maisha, kila mtu anaianza pale ambapo anaona yeye kwamba this is the right time kuanza kitu. Kwa hiyo mimi labda nimeanza nimechelewa, lakini kuna reason why nimeamua sasa hivi, why vyovyote vile mtakavyoona. Kwa hiyo nilifanya hivyo, mimi niliweka pesa ya mtoto, na kweli yule mtoto wangu alivyo amechukulia driving license hiyo hela, ameenda kulipia deposit alivyoanza masomo ya shule nini nini. Kwa hiyo ilinisaidia kwamba ningesema tu sasa anakwenda shule, inabidi niende nikakope labda hela benki. Madeni ya kazi gani? Wakati pesa ile wanakupa inabidi tu itumie kiakili. Ningeweza nikasema ile hela basi niende nikaitupe, nikajengee nyumba, nikafanyie nini nyumbani, lakini na mimi na future ya mtoto wangu nimeweka wapi? Ingenisaidia nini? Si ndio ingekuwa imejenga, lakini mtoto wangu huku si angekuwa na struggle. Kwa hiyo mimi ndo nilifanya hivyo na bado nimeendelea kufanya hivyo. Na mtoto wangu mwingine pesa yake imefungwa benki, siwezi mimi mwenyewe kuichukua, wala yeye mtoto hawezi kuichukua. Ataichukua pale ambapo tumekubaliana. Tumekubaliana miaka 18, moja anachukua na nyingine tumekubaliana na benki miaka 21. Kwa hiyo hiyo ndo ubuyu ambao naona ninawapa. Kwa hiyo ningependa sana kuwashauri wazazi kwamba muwe mnafikiria watoto siku za mbele. Usifikirie hapa tu, kwa sababu anytime wanaweza wakasema kwamba hii hela tukaiondoa. Na sasa hivi nimependa sana walivyofanya kwamba pesa wanapewa wazazi wote wawili, kwa sababu ya hayo ma conflict yalikuwa ni makubwa sana. Wengi wengi walichukua hii, yani ilikuwa ni kama weapon ya kumweaponize mzazi mwenzio. Kwa hiyo hela yote inaenda kwa mtu mmoja, lakini sasa hivi hiyo haipo, ila tu kitu ambacho wengi wanakifanya sasa, wameamua kwa mfano hasa wanaume wa Kidenish, kwa sababu si wanajua sheria. Mwenzangu mimi mweusi sheria huzijui na hutaki kujifunza, lakini wanaamua ile kwamba kama mmeachana basi wanataka mtoto mnaweza mkagawana siku saba saba. Mtoto anakaa siku 7 kwa baba na anakaa siku 7 kwa mama. Kwa hiyo kama anakaa hivyo hamna kulipana, baba hatamlipa mama wala mama hatamlipa baba, lakini akizidisha siku moja kwa mzazi mmoja, kwa hiyo yule mzazi mwingine lazima amlipe huyu mtoto mwingine. Kwa hiyo saizi ndo unakuta hayo maugomvi ndo yako mengi sana kwenye hizi nyumba za watoto. Kuna nyumba zinaitwa Familia House.
Hizi familia house ndo zinashughulikia mambo yote ya watoto, familia, maugomvi na kila kitu. Kwa hiyo ziko kesi nyingi nyingi nyingi, wamama wanawashtaki wa baba kwamba huyu sio baba mzuri, nataka mtoto awe kwangu zaidi ya siku 7 au 8. Wengi wanakwenda siku 9. Kwa hiyo kama atashin, wale wanaangalia sasa una sababu gani, zile reason wanazozitoa, hakuna mtu anakubali. Kwa hiyo maugomvi yanafika mpaka mahakamani. Mahakama ndo inakuwa inaamua kwamba huyu mtoto ana benefit vipi, lakini wazazi wengine unakuta tu wanaongea wenyewe wameelewana kwamba bwana tufanye tu sabasaba kwa benefit ya mtoto, kwa sababu yote haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya watoto. Lakini kama unayafanya kwa ubinafsi wako, kwa hiyo unawaweka watoto kwenye hali mbaya. Hawa watoto hawatakusamehe, ujue hilo. Mtoto hatakusamehe. Atakapofikisha huko miaka 18 ataona mwenyewe, na anaona, sio kuwa ataona kwa sababu anaona mpaka sasa hivi mambo yanavyokwenda. Unakuta mwingine anakuambia na hate my daddy, mwingine hate my mother. Unaona kutokana na zile conflict ambazo wazazi wanakuwa wameshindwa kuzisolve. Kwa hiyo hiyo ni pia kitu cha kukiangalia. Najaribu kuangalia video, sijui light kama zinawatosha taa, lakini ndo hivyo tena giza limeanza, yani kuna giza saizi saa ngapi saizi? Saa 10, sijui 11, 12, nje huko tayari kuna giza. Kwa hiyo mwanga unakuwa hautoshi. I hope mnaniona vizuri na mwanga mnauona vizuri. Kwa hiyo tena nawakumbusheni jamani, unaipita tu usikose kusubscribe, usikose kuhit hicho kibatani, hicho kijikengele hicho ukikipiga basi kitakuwa kinakuambia kila wakati ninapokuwa niko live. Yeah. Sijui nini tena kingine niongee, lakini naona nisiongee vingi kwa sababu nataka niongee live ili niwapeni nafasi ya kuuliza maswali, pengine kile ambacho nitakuwa nakiongea kinakuwa kiko so relevant, mtu anapata pale pale swali la haraka haraka la kuuliza. Kwa hiyo mtaniuliza nikiwa live. Ndo hicho tena nilichowaambieni leo kwamba maugomvi mengine ya baba na mama kwa ajili ya kugombania pesa inasababisha hawawanunulii watoto mahitaji yanayotakiwa. Watoto wenyewe wanakwenda mashuleni, wanaenda wanawaambia walimu, wanaenda wanawaambia hao mapedago kwamba hela za wazazi wangu hawanifanyii hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ile sasa ndo inawapa chance jamaa ya wanaoshughulika na watoto kuanza kufanya uchunguzi kwamba mambo yanaendaje majumbani, ndo inakuwa window ya kuanza kunyang'anywa watoto, conflict zinaanza hivyo. Alafu wengine pia wamekuja na watoto ambao walisema labda huyu mtoto ni mtoto wangu. Imekuja hapa watu wamegundua kuna pesa, wale watoto sasa wanasema ukweli kwamba hapana, huyu sio mama yangu wala sio baba yangu, anachukua hela zangu. Kwa hiyo maugomvi yanaanza, kuna maconflict mengi, nikianza kuyasema hapa hata sitayamaliza. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi jamani, msikose kusubscribe. Mnasemaje na nani yangu na wanasema ya, yule humua ya Denmark, yule humua, yule Christmas huma ndo ambayo iko saizi. Kwa hiyo karibuni na asante, msikose tena kunisikiliza kwenye kipindi kijacho. Asanteni sana, nifuatilieni kesho, kesho kutwa, kesho niko live, mtanifuatilia. Asanteni sana na karibuni sana.